Dr. Saida Selemani Fundi. Niliwiwa baada ya kusikia kwamba wazee wengi bado hawajapata bima ya afya. Kwa hiyo wanapata shida katika kupata hizi huduma za matibabu. Kwa hiyo kama mtoto niliyekulia katika kata ya Chamwino, niliyesoma katika kata ya Chamwino, nikaona na mimi nishiriki kuwaunga mkono viongozi na serikali kwa ujumla katika juhudi za kuboresha huduma za afya kwa wazee. Kwa hiyo niliahidi kutoa kadi 90 kwa ajili ya wazee, na kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimefanikiwa kuja kuzikabidhi kadi zaidi ya 40, na hizo zingine zilizobakia, Mwenyezi Mungu akileta heri, ndani ya muda mfupi uliobakia, kama labda mwisho wa mwezi, nitakuja tutazimalizia. Ninawashukuru sana viongozi wa wazee kata ya Chamwino kwa juhudi zao za kuhakikisha kwamba wanatafuta wafadhili wa kuweza kusaidia wazee wetu ili wapate kadi ya bima ya afya. Lakini pia ninashukuru juhudi za serikali katika idara ya afya ngazi ya wilaya pamoja na kata ya Chamwino. Tumeshirikiana nao vizuri katika kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuwapatia kadi wazee linaenda vizuri, pia kwa hamasa ambayo wameitoa kwetu sisi wadau mbalimbali, hususan kama sisi ambao ni wazawa wa huku, kurudi na kuwakumbuka wazee wetu. Nami kama mmoja wa watoto wenye asili ya kata ya Chamwino, nimeona leo hii niungane na serikali kutimiza ahadi hii ya kusaidia wazee wetu kadi za bima ya afya. Asante.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Mea, diwani wa kata ya Chamwino. Nipo zahanati ya Malipula hapa leo kwa ajili ya zoezi la utoaji kadi kwa wazee, lakini limekwenda sambamba na elimu ya lishe. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi hili limekwenda vizuri, mwitikio umekuwa ni mzuri wa wazee kama ulivyoona, lakini hii ni mwanzo tu, tunatarajia tena kufanya tukio kama hili siku za hivi karibuni. Mimi kama diwani na mimi mchango wangu na ahadi kwa wazee wangu nimeahidi kadi 60 ambazo zoezi hili litakuja kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu.
Mimi naitwa Ali Saidi Makonjela. Nimepata shukrani kubwa sana, natoa shukrani kubwa sana kwa mtoaji bima za afya, na pia nashukuru kwa sababu itanipunguzia matatizo madogo madogo ya kuumwa na naweza nikatibiwa bure wakati sina uwezo wa kuweza kupata pesa ya kujitibia. Ninashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kutoa kwa matibabu ya wazee ili aweze kuimilisha zaidi ili wazee tupate huduma na tuendelee kuishi. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa diwani aweze kuhamasisha vijana wengine ili waweze kuchangia ili wazee wengine wapate bima za afya.